Qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moja katika vitu vya ibada, moja ni hili tulilolifanya hapa, kwa kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aliyokuwa ametueleza. Mwenyezi Mungu anatufundisha kwa kusema kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabii, kwa tafsiri ya wazi wanamswalia mtume. Lakini sasa as-salatu min Allahi rahma, sala ikiwa neno la sala kutoka kwa Allah ni rehma, Mwenyezi Mungu anamshushia rehma mtume, na likiwa ni kwa malaika ni dua. Kila leo malaika wanamwombea mtume wetu, na vile vile kutokana na waumini ni istighfari, ni maombi maalum sisi tunamuomba mtume wetu. Kwa hiyo hii ni Qur'an, na Qur'an ndio iliyotuamrisha kwamba ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mloamini mswalieni sana mtume, mtakeni sana rehema mtume wetu, na vile vile amani kwa wingi, kama ambavyo Sheikh ametutuma hapa kwamba tutoe hizi shukurani. Sheikh ametutuma kwamba tutoe hizi shukurani. Kufika kwetu sisi hapa, hii peke yake kwetu sisi tunasema ni shukurani na ni faraja kubwa. Na leo ilikuwa iwe hadhara kubwa hapa, na ndivyo ambavyo ratiba yetu ilivyokuwa. Hata tukitoka Dar es Salaam tukiagana na watu wa Mgombezi kwamba tutakuwa siku kadhaa Baga, siku inayofuata ni Mamba na kuendelea, lakini imepita kadari ya Allah kama ambavyo mnavyoiona. Wala msichukie, wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum, yawezekana mkalichukia jambo kumbe kwenu lina kheri. Wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum, na inawezekana mkalipenda jambo kumbe kwenu lina shari. Mwenyezi Mungu amepitisha kadari yake, na kadari yake ile ambayo kwamba ilikuwa iwe usiku hatujui ilikuwa iwe nini. Mwenyezi Mungu amepitisha jambo lake, badala yake limekuwa mchana huu. Dua ambayo kwamba tulioiomba hivi sasa, hii ni dua, kikao chote hiki ni dua. Sasa sisi tunasema kwamba tuko hapa ndani tumeweza kuanza kumsalia mtume wetu Muhammad kwa maombi mbalimbali, zimesomwa Qur'ani, zimeletwa salatu ala nabii, yote ni kuleta rehma katika mji wetu huu, katika sehemu yetu hii. Hapa mahala patakuwa nuru yake, tunaambiwa kabisa mahala popote akiswaliwa bwana mtume nuru yake hubaki mwaka mzima pale mahala. Sasa sisi leo hivi kwa kipande hiki cha mchana tumefanya tuliyofanya, na pengine insha Allah taala jambo letu likisha, ili jambo ambalo lilotokea likimalizika, basi siku yoyote hadhara inaweza ikasomwa tena ya usiku kama kawaida, na watu wengi wakaja wakakesha. Lakini hili lililopita leo, kwa wale ambao wenyeji wetu ambao mliokuwepo hapa, semeni alhamdulillah, wala msichukie, wala msilete dhana mbaya, wala msijione wapungufu. Oneni hivi ndivyo ambavyo kwamba kullu ma qaddara arrahman maf'ulu, kila ambalo alilolikadiria Mwenyezi Mungu kufanyika litafanyika vile vile. Shukuruni kwa Mwenyezi Mungu, ondoeni makasiriko yenu, ondoeni katika vichwa vyenu, oneni kwamba hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, imepita, na insha Allah ta'ala litakapofika muda wake basi tuiteni, na insha Allah tuje tukeshe, pafanzwe ghasia na mambo mengine, insha Allah jambo letu litimie. Lakini hapa yamefanyika mambo makubwa sana. Lakini vile vile ndugu zangu, kwanza tushukuru huu ugeni tu uliotufikia. Shekhe ameacha shughuli zake nyingi, lakini shekhe kusema kweli, njia nzima hata jana kutoka Dar es Salaam alikuwa anakuzungumzeni sana kwa mapenzi yenu makubwa sana na juhudi zenu kubwa sana ambazo mnazozionyesha katika shughuli zetu zote za hadhara, si Kilwa, si Dar es Salaam, si Korogwe, si sehemu zingine, Kondoa na sehemu zingine. Kila tunapoitana sisi mara kwa mara tunakuwa tunaitikiana. Lakini leo shekhe naye mimi nilikuwa naye Dar es Salaam.
kwa namna ambavyo kazi zake zilivyomsonga, lakini akaona hata kidogo, nimepata taarifa ya Baga, nimepata taarifa ya Mamba, nimepata taarifa ya Muheza, hizi lazima niziunganishe na inshallah ikiwezekana tuzimalize kwa salama na amani. Lakini alhamdulillah hata ile fikra yake shekhe pia naona imekwenda vizuri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kuwepo kwake, hata kama tungelipiga tu Fatiha hapa, tungelipiga tu Fatiha hapa na kuondoka, ingalikuwa inatosha. Lakini pakasoma Qur'an, pakaletwa salatu ala nabii, pakaletwa na sifa za Bwana Mtume zikaimbwa hapa kwa ajili ya kuonesha ile mkusanyiko wetu, na sisi tumefurahi kwa kuona pia hata juhudi za vijana wetu ambao wanaosoma. Lakini furaha zote na shukrani nyingi zimwendee ustadhi wetu ambaye aliyesimamia mambo haya. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, na wasaidizi wako wote inshallah Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri, na wazee wako pia wa hapa Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo na mabalaa katika mji wetu huu, na Mwenyezi Mungu inshallah taala alete amani katika nchi yetu hii, na Mwenyezi Mungu inshallah taala atuletee mvua iliyokuwa mzuri, ili kwamba tuweze kulima tupate mazao yaliyo mazuri. Tunataraji sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amani yake ndio inatufanya sisi tunaweza kujikunjua namna hii, tukafanya vitu kama hivi, tukaweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi dhiki tunazoziona, kuna mlango uliosomwa hapa katikati ule, walamma arada Allahu Ta'ala ibraza haqiqati al-muhammadiyya wa idhharahu jisman wa ruhan bi surati wa ma'naha naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminata az-Zahariya au Zuhuriya, na haso mzuri Zuhuriya, haso mzuri kwa nakala Sheikh aliyotuachia, naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminata Zuhuriya, ananasibika na kabila la Zuhra. Wa khassaha alqaribu, akamkhusu Bibi Amina ukaribu almujib bi an takuna umman li Mustafa, ili awe ni mama yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaambiwa hapa vijana waliosoma wasema nudiya fi samawati wal ardh wa nudiya fi samawati wal ardh bi anna naam bihamliha, kulilingano katika mbingu, kulilingano katika ardhi, kwa kuchukuliwa kwake ile mimba ya mtume kuchukuliwa na Bibi Amina, kulilinganwa masamaki baharini walisema humila bi Muhammad wa rabbil Kaaba fahuwa imamu dunya wa sirajil anam. Matembo wakitoka huku wakienda pande za magharibi, walikuwa wakitoka kaskazini kwenda kusini, kila binadamu na watu wengine, hasa wanyama, ndege na hivi, wakikutana tu namna hii nini, humila bi Muhammad wa rabbil Kaaba fahuwa imamu dunya wa sirajul anam. Wa nudiya fi samawati wal ard bihamliha li'annahu
Lianwarihi dhatiya.
wasaba kullu sabbi lihububi nasimu saba. Hapo ulivuma upepo uliokuwa mzuri wa asubuhi asubuhi, na huku kitoa habari. Wasaba kullu sabbi lihububi nasimi saba. Kusiyatil ard, ardhi iliveshwa baada tuli jadbiha, baada ya kwamba ilikuwa na ukame mwingi sana. Kusiyatil ardhi baada tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusia, kutokana na mimea, nguo iliyokuwa ikisundus, nguo za kijani kibichi. Naye ni kwamba alipozaliwa Bwana Mtume, basi ardhi yote ilionekana kijani kibichi, majani yameota kwa raha. Wallahi, wa kusiyat al-ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusia wa ainati thimar wa adana shajar liljani jana, na matunda yaliwiva na yakakaribia kwa mwenye kutaka kuchuma. Anayechuma, mtu akitaka kuchuma tunda basi linakuja, hata akikaa linakuja mpaka hapa anachuma. Naam, wa ainati thimar wa adna shajar liljani jana wa nataqat bihamlihi kullu dabba, walitamka kwa kuzaliwa kwake. Wanataqat bihamlihi, kwa kuchukuliwa kwake, walitamka kullu dabbatin liquraishi bifisahi al-alsuni al-arabia, walitamka kwa lugha nzuri kabisa ya Kiarabu, walitamka vizuri kabisa kwamba humila bi Muhammadin wa rabbil Kaaba fahuwa imamu dunya wa sirajil anam. Haya iliyokuwa ikifanywa hapa ni mambo ambayo tayari yalikwisha fanyika. Leo sisi tunakumbushana katika kusoma kwetu, tunaona raha mkikaa katika vikao namna hii, mnasikia historia Ya mambo namna ambavyo ilivyokuwa katika kuchukuliwa kwake mimba mpaka anazaliwa Bwana Mtume, mpaka anakuwa Bwana Mtume, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kukabidhiwa utume, mpaka yote tunapata katika habari kama hizi, na tunapata thawabu kwa sababu Bwana Mtume Muhammad ametuambia kwamba wafundisheni watoto wenu kumpenda.